Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dr. Kumbuka ameweza bwana kujibu kuhusiana na skendo ya yeye kuweza kukimbia tukio la Kajala Masanja pamoja na Harmonize kuvalishana pete pale Serena Hoteli, kuweza kukimbia kwa sababu alipewa kadi ya mwaliko lakini hakuweza kufika. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini? Watu wakasema bwana, kwa sababu Dr. Kumbuka aliweza kuandika baada ya kuwa amepewa kadi zile za mwaliko, aliweza kuandika kwamba Kajala na Harmonize wanavalishana pete, mimi kama MC nitakuwepo pale, lakini huyo MC akapewa garabii. Kwa hiyo bwana Dr. Kumbuka akawa design kama wamemtema chini. So baada ya kutemwa Dr. Kumbuka naye akasema wacha na mimi niwateme, kwa sababu kama nyie mmeniona wa nini na mimi naona wa kazi gani. Kwa hiyo sasa Dr. Kumbuka baada ya kuona kwamba watu wengi sana wameanza kuzungumza hivyo kutokana na caption yake na nini, alafu akaonekana eneo la tukio, Dr. Kumbuka bwana ameweza kutoa majibu kwamba bwana, kwa nini hakuwepo eneo la tukio, na je, sentensi hiyo ya kwamba yeye hakuwepo kwa sababu ya kunyimwa UMC ni kweli? Unaona bwana, ni kweli? So Dr. Kumbuka amekuja na kuposti hapa video akiwa hapa anasema yupo nje ya Dar es Salaam, na amekuja na kusema kwamba haya jamani, jibu lenu ni hili hapa, wachonganishi wa maisha ya watu nyie. Watu wanasema Dr. Kumbuka pia Harmonize alimnyima UMC kwa sababu angeanza kuwachamba upande wa pili. Angeanza kuwachamba Wasafi kwa sababu Dr. Kumbuka ni mwingi wa maneno sana, ndio maana akanyimwa UMC. Lakini Dr. Kumbuka ameweza kusema kwamba, ameweza kujibu kwamba haya, jibu lenu hili hapa, wachonganishi wa maisha ya watu nyie. Anasema ujue nimecheka sana da, wabongo shikamoni. Anasema nikasirike nini sasa au nichukie nini sasa, sijapenda, acheni uchonganishi kupitia majina ya watu. Haya, jana nilikuwa zangu Tanga nafanya harusi. Anasema hayo mambo ya kusema nimechukia sijui yametoka wapi jamani da. Akanyosha mikono juu akasema kwamba wewe Jay Maudaku utafika mbinguni mdomo wazi kwa uzandiki, sijapenda, wacheni kuchafua watu, wacheni kuchafua watu. Akaja tena akaposti tena posti nyingine na kusema kwamba mnapenda kulazimisha trending. Anasema haya, nimewakeketa kimya kimya. So Dr. Kumbuka ameweza kujibu hilo swali kwamba bwana yeye anasema mimi nilikuwa zangu jamani, nilikuwa zangu Tanga nafanya harusi. Huyu akaja akasema kwamba sema unajua kupendeza sana baba. Huyu mwingine akaja akasema jamani, huko Tanga kwetu ukirudi usisahau kufika kwetu, kwamba huko Tanga kwetu ukirudi usisahau kufika kwetu, mkanyageni. Anasema kwamba hapo pungia mkono usalimie ndugu zangu. Okay. Hapa watu bwana wanajaribu kutoa salamu kabla hajarudi, basi hakikisha na pungia mkono watu. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaje? Akaja akasema kwamba muongo huyu, anasema kwamba Idi ipi sasa ya mwaka jana au? Akaja akasema kwamba Idi jina la bwana harusi jamani, wewe vipi? Akaja akasema kwamba mbona Jay umeambiwa utakufa mdomo wazi vipi? Mwingine akaja akasema kwamba utakuja kufa mdomo wazi ushaambiwa. Sasa kwamba anapenda kupekua pekua, kwamba nenda kapekue pekue uje na ushahidi ya kuwa hakuwa Tanga. Mwisho wa uongo ni aibu. Anasema imekufika low. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba akaja akasema nimepatana kwamba nimepatana nayo hiyo posti eti Kumbuka amesusia sherehe ya Harmonize. Wewe ulikuwa unataka uwe kiongozi wa harusi ukakasirika, kumbe hukwenda kabisa. Anasema wambea shikamoni jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba he, Jay Maudaku kachambwa. Anasema kwamba sijapenda. Mbona kichambo chako soft hivyo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila tulitamani sana kukuona pale, ila kwa kuwa kazi ndo mpango mzima, anasema basi tutangoja harusini, tafadhali sana tunaomba ufike.
Watu walipenda kumuona Dr. Kumbuka akiwa kwenye hiyo party. So anasema kwa vile hajaonekana kwenye engagement, basi kwenye harusi afanye afike. Kwa sababu kwamba kama tamwizi wa penzi lako, anasema kwamba njoo nikutengenezee web special account ambayo utafuatilia simu ya mwenza wako bila yeye kujua wala wewe kutoshika simu yake. Utaona SMS za kawaida, calls, WhatsApp pamoja na mahali alipo kwa muda huo huo. Kwa gharama nafuu kabisa. Ndo watu hawa ambao wanavunja mahusiano ya watu hawa. Kwa sababu kwamba umependeza sana Dr. Kumbuka, mashallah kakaangu. Anasema kwamba walimwengu wapotezee, kila mtu anataka wakijue, kila mtu wanataka wakujue wao. Mwingine akaja akasema kwamba, anasema Dr. Kumbuka hongera sana brother, kwa sababu kwamba wakuache jana ulitupa raha sana ndani ya jiji la Tanga. Anasema shangazi harusi nakupa hai jamani. Mwingine akaja akasema umenoga sana, mbona kama umemfunika bi harusi mtarajiwa, kavae mitambara bwana. Mwingine akaja akasema huwezi kushindana na binadamu kaka. Anasema tena wanaopumua, fanya yako tu. Kwamba bwana binadamu wana unafiki sana, binadamu wana majungu sana, binadamu wana pipile pipile nyingi, wana pire pire nyingi. Ya mwingine akaja akasema, au mwingine akaja akasema kwamba ndani ya Naivara hiyo, anasema hakika ulijua kutukosha wana Tanga. Hapa naona watu waliokuwepo hapo Tanga tayari wanaanza kumpa sifa bwana kwamba alijua kuwakosha watu wa Tanga. Alipiga kitu matata, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa kabisa ya 2gether, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi bado tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia. Hala.